Neno ya Mungu hamna.
Kuwa viongozi ya kwa Morogoro. Imba tena na kwa mpya. Wapi? Wapi? Sisi elewa. Kujua.
Swali la kwanza linasema, kwa nini unataka kuwa mwalimu au mchungaji? Mimi nikasema sio kwamba tunataka kuwa walimu au wachungaji. Ni kitu ambacho Mungu ameweka ndani yetu, na ndio maana kinafanyaje? Kinafanya tuweze kuifanya nini hii kazi. Tungekuwa tunataka au tunaamini tunaweza, tungefanya ili mradi tumefanya nini? Tumefanya, kwa sababu ni kitu Mungu ameweka ndani, tunafanya kwa sababu ndani kuna Roho wa Mungu, na ndio ile Roho wa Mungu aliyoko ndani yetu anatusaidia, tunaipenda kuifanya nini hii kazi ya uchungaji pamoja na ualimu ili kutoa.
Hamna kupanda uwezo. Umejua kupanda uwezo?
Kuponda uwezo.
Umejua?
Kuponda uwezo.
Lazima na wewe kazi kama la mwalimu au mchungaji. Wao sema, oh, mchungaji, oh, nzuri, na wewe kazi hapa, na wewe ingia hapa. Kama kitendo kwa watu, kazi kwa wewe. Au
Kama vile ambavyo tuko mahali hapa, wito wangu ni ualimu, kwa sababu ndio nasikia ndani yangu kufanya hivyo, kwa sababu nikiona, yani sijui nielezeje kwa kweli, kama alivyozungumza mtumishi na nukuu maneno yake kwamba hatutaki kufanya, lakini tunakuta tunafanya ni kwa sababu Mungu ameweka karama ndani yetu ambayo inayotusukuma, na wakati mwingine usipofanya unajisikia hauna amani. Ni kitu ambacho au ni karama ambayo Mungu ameweka ndani yetu au ndani yangu ili
Ya mwalimu au mchungaji.
Mm.
Neno la Mungu linasema hivi, Bwana Yesu alipokuja aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa.
Mm.
Kwa hivi vipawa au huduma inapoingia ndani yako lazima ufanye hata kama hutaki, kwa sababu kile kitu Mungu ameshakiweka ndani inabidi ufanye.
Kwa umma, pawa kwa umma, kwa kofia kila kitu. Ende USB. USB.
Kama mimi ninapofundisha ninajisikia vizuri sana, kunakuwa kuna kamzigo kanatoka, lakini kama hukufundisha.
Siku moja hamna pesa, ende unaweza kuuza, ende oro. Oro, go.
11 alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa walimu na wachungaji. Sasa hizi huduma ambazo Bwana Yesu ameziweka ndani yetu ili tupate kuzitendea kazi. Sasa kwenye Wakorinto wa kwanza 9:36 Paulo alisema kwamba ole wangu nisipoifanya. Kwa hiyo kama hatuifanyi ni ole, kwa sababu Mungu ameiweka ndani yetu. Kuna mzee wangu mmoja amefariki kule, alikuwa anaugua kama kufanya kazi. Kuna siku wakati nahamishwa na kwenda katika maeneo fulani.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa mimi binafsi nadhani kazi ya uinjilisti au utumishi sio kwamba mtu anachagua au anatamani kuitenda, bali ni ile karama yenye Mungu ameweka ndani yako, unakuwa unasikia ile kiu na shauku. Labda huenda kama mimi napenda kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, kuhubiri, kuitenda kazi ya kimadhabahu. Nisipofanya hivyo vitu ninajikuta nakosa amani, nakosa furaha, na pia ndani ya moyo wangu ninakuwa yani kila inapoitwa leo natamani nitende kazi yake. Kwa hiyo unakuta kuna muda labda unaweza ukaamua kufanya kwa akili zako mwenyewe kwamba kwa leo sitaweza kufanya, ukaachana nacho. Unajikuta ndani ya moyo unakosa amani, unajikuta ni mtu mwenye ambaye unahisi.
Niangalie.
Na maombi.
Amen.
Picha fulani tu hivi niangalie.
Nipo duniani.
Sio wazee wa vijana hawa.
Ya, naitwa William Mbua na nipende kumshukuru Mungu kwa sababu ya darasa zuri ambalo limeenda kufanyika katika siku ya leo, na tunajibu tu maswali kuhusu habari za uongozi na uchungaji. Uongozi au ualimu au uchungaji ni wito ambao mtu anaweka ndani yake, na ule wito ukishawekwa ndani yake lazima autekeleze. Mimi nimependa kuwa mchungaji kwa sababu ni wito umewekwa ndani yangu, na tuna maono ya kuweza kufika mbali zaidi ili Mungu aweze kunisaidia.